Kero kubwa ambayo inatuathiri sisi kwenye huu mfumo, ucheleweshaji wa malipo. Korosho tunapeleka magulio makuu, viongozi wa chama cha msingi wanatuambia korosho zetu zimenunuliwa, ndio sisi tunaanza kuhesabu siku hiyo, utakuta mwezi mzima hatujapewa fedha. Swali tunaojiuliza, huyu alionunua hakuwa na fedha taslimu?
Kwa sababu ukipata korosho debe 6 inabidi upate kilo 100, lakini hapa upate kilo 100, unapata kilo 60, 70 na kuwaje?
Nalala kila saa nawaza ni jinsi gani tutaharakisha malipo haya. Mimi nina hoja moja. Mkulima ana mazao, sawa? Mnunuzi ana fedha, anahitaji yale mazao. Mkulima anahitaji zile fedha. Sasa kwa nini hapo isiwe kwamba mtu akileta na huyu alete ndio biashara ifanyike? Hilo ndio ambalo najaribu kujiuliza. Hili swala la ucheleweshaji wa malipo litakwisha. Hakuna namna. Nataka tuweke mizani za kidijitali zinazosoma namba, sio jiwe la kuchezesha. Hapana, huko tushapita. Tunakwenda kwenye mizani za kidijitali. Unaenda pale kupima mzigo wako, ukiuweka kwenye mzani, basi inasoma hii ni 81. Anaingia kwenye kingamuzi kama hiki, maana vinauzwa pamoja, hii na mzani. Anabonyeza, anamtafuta mkulima nani, jina Evarist, kitambulisho hiki hapa, Evarist ndio huyu. Akitaja Evarist inaenda kusoma zile kilo kwenye mzani, inaziingiza hapa. Kiingiza hapa mnasema bwana ndio kweli hizi, sawa. Kikaratasi pale kinaprintiwa pa kadogo hivi, karisiti. Shika bwana Evarist, kilo zako uliziweka hapa 81, uliziweka hapa 250. Na ule mzigo, ile taarifa karani haandiki kwa mkono, inaingia moja kwa moja kwenye mfumo. Na yule mwendesha gari kule anaiona, kwa sababu si inaenda kwenye gari, inaonyesha inaenda kwenye gari gani, anaiona. Kwa hiyo anasubiri kutoka Umoja AMCOS, kutoka Mshikamano AMCOS na mizigo kiasi hiki. Hiyo itakuwa sawa, sio sawa? Sawa. Itatuondolea maneno mengi. Lakini pia tujaishia hapo. Tunataka sasa kuanzia msimu ujao wa korosho tuwaratibu wasafirishaji wanaotoa mzigo hapa kupeleka ghala kuu, wanaotoa Mshikamano kupeleka wapi? Tumjue mwenye gari nani, kampuni ya nani, gari imesajiliwa, analipa kodi ya serikali. Na kwa sababu uhuni huu anafanya barabarani, anatoa mzigo huko njiani, anakuja anatoboa toboa huko, mara akifika wanahesabu, sio amekutana na wale wa kwenye ghala kuu, wote wameungana kitu kimoja, umepungua uzito. Tunataka mtu atakayefanya mzigo hapa akitoa, akituletea changamoto, tunamkamata, funga na leseni yake, kwa sababu tumegundua malalamiko mengi yako kabla mzigo hujafika kwenye ghala. Sijui kwenye AMCOS huko tunapeleka mzani wa kidijitali, tunaondoa maneno maneno. Kwenye kusafirisha tumemsajili na tunampa maelekezo, bwana, hii soma, huu ndio mkataba wako wa kubeba mizigo. Kwa tukibaini kuna shida ya uzito, tunakuuliza tu, bwana, wewe kifungu hiki umevunja, taratibu ziko wapi, lipa, kesi tumemaliza. Kila mtu aogope, yani lengo letu kila mtu aogope mali ya nani? Ya mkulima.